Waswahili wanasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sasa tunafahamu kwamba GIGI Money amefungiwa kujishughulisha na shughuli zozote za muziki mpaka miezi 6 itakapotimia, na tunaweza tukasema kwamba anakaribia kuimaliza ile adhabu au anatarajia kuimalizia ile adhabu yake. Sasa Gigi bwana ameweza kuwa kama kwenye mahusiano yake ambayo anakuwepo ana ball nayo, amekuwa kama hana bahati kwa namna moja ama nyingine. Umeshaelewa? Tumeona hiyo ilimtokea kwa Mo J baada ya kupata mtoto, zikatokea mbinge za hapa na pale, mwisho wa siku waka separate, penzi likawa TBT. Lakini pia Gigi alipata mwanaume wa Kinigeria na tukaona alikuwa kwenye penzi zito sana na huyo mwanaume. Ilifikia hatua mpaka GIGI Money aliweza kugombana na mama yake kisa huyo mwanaume Mnigeria. Lakini mwisho wa siku penzi lao pia lika separate. Sasa toka hapo Gigi ame separate, hatukuwa tena kumuona na ana ball na mwanaume yoyote tena kimahusiano. Sasa Gigi bwana, inasemekana kuna mtu ambaye sasa hivi ana date naye, na mimi nilishawahi kumuona huyu jamaa mara kadhaa, na huwa kama sometime anamposti, lakini inavyosemekana ndo huyo mtu. Sasa hatujafahamu kwamba ni kweli kwa sababu yeye mwenyewe bado hajathibitisha. Lakini Gigi bwana leo ameweza kutoa ujumbe kwa wadada wa mjini ambao wanapenda kuiba waume za watu, kwamba aliposti video clip ambayo anazungumza akiwapa elimu wa watu ambao wanapenda kuiba mabwana za watu na kuwapa onyo kali sana, sawa. Lakini chini aliambatanisha na ujumbe mzito pia ambao nitausoma tu kwa ufupi kwa sababu kuna maneno ambayo sio mazuri kwenye huu ujumbe. Gigi alisema hivi: mwanamke mwenzangu, kwa nini ukimfuata mwanaume wa mtu unajiongelesha ovyo, unakuwa unajikuta nani? Na kwa nini unaamini mimi kwangu kakosa, akiwa na wewe atakipata? Ila watu wa mtandaoni wengi hawanaga furaha, so mnapendaga kujua wakubwa zenu wanapata nini. Siku hizi mademu hawatongozwi, wanaingia DM wao. Alafu akaendelea kusema hivi, something ukidili na bwana wangu na wewe unakuwa star. Yani Gigi anasema kwamba huyu mtu ambaye ana date sasa na bwana wake au anataka kudili na bwana wake, yeye anahisi kwamba akidate na bwana wake na yeye atakuwa star, nyie mtawekwa. Alafu kuna neno lingine ambalo sio zuri, akasema mtakataliwa mbele yangu. Yawezekana mimi mweu au ni kicheche natulia, ila wengi humu ni vicheche na vichocho, damu tupu. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao GIGI Money ameweza kuambatanisha baada ya kuposti hiyo video clip, lakini ujumbe wenyewe una maneno makali kidogo, ndio maana nikasema siwezi kuumalizia wote. Sasa una lipi la kuniambia kuhusiana na povu ambalo GIGI Money ameweza kulitoa kwenda kwa hao madada wa Slay Queen, wenyewe wanajiita pisikali kama alivyoanza yeye mwenyewe hapo mwanzo hiyo video clip inavyoanza. Kwanza tuitazame video clip ambayo GIGI Money alitoa hilo povu.
I need to talk about something and I was really wanna say this. Oh, kwa mboga, mademo kali, mnajiita peace. I wanna tell you this. Can you look at me right now? I'm fucking peace to the peace to the peace of mind to the peace to the amani to the everything. So can you stay away from my boyfriend, all the ladies? I know you have me. You had my ass. I know you have. You watch my ass. You watch me. Stop texting my boyfriend. You just mnaonekana mnatia aibu. Wengine kuna watu hata maisha yenu magumu. Like your hair is so ugly, girl. You can handle him. Like what the fuck? I'm a badass bitch. Kindly, if you're a bad bitch, you can date Maji. You can date him, but Maji, he belongs to someone. Subiri basi hata tukiachana. Sijui kaitatokea, lakini subiria, just wait. Can't you look for your own? Everybody na riziki yake. Can't you look for your own bitch? Please, you're so ugly to be my mke mwenza. Excuse me.
Sasa hiyo ndio video clip ambayo GIGI Money aliweza kuwatolea povu ama Slay Queen. Sasa una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi usiache kushare, kucomment na kulike pia. Usiache kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, lakini usiache kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Ukiniita Vida Mswahili inakuwa VA zaidi. Good day. Ilikuwa ni Bona Story.